E bwana, mambo vipi? Isha boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255 na kuletea habari za kijanja. Unazidi kuwa mjanja na mtaa bado unazidi kukuelewa kwa sababu nawasimulia habari za kijanja kutoka ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Ya tunajua Harmonize amepata brand ambassador au amekuwa balozi wa sigara moja hivi. Ya dikibabe sana Harmonize. Ikumbukwe tu Harmonize aishaizushiwa tetesi ambazo kwamba anavuta bangi na Makonda ndo alihusika naye, japokuwa saizi Makonda sio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeah, as you know kwamba unajua Harmonize kipindi fulani tetesi hizo za kuvuta bangi zilimkumba, lakini so far hizo zishapita na muda wake ushaenda. Hata kama anavuta ni juu yake mwenyewe, hazitufai sisi. Yeah, nataka nikuletee kitu kimoja kuhusiana na msanii Harmonize. Tunajua tunavyoelekea kwenye nchi ya mwananchi ni mambo mengi yanaendelea kuhusiana na Yanga, kuhusiana mtu mzima Harmonize mwenyewe, kuhusiana na Madee Ali, kuhusiana na Chege Chigunda, Baba Levo, Fundi Minyumba, ya na wengine kibao tu ambao watahusika hiyo siku. Lakini mtu ambaye aliyekuja kuleta chachu na kufanya Yanga wachukie ni Ommy Dimpoz baada ya kuleta kashfa yake kwamba atakuwepo kwenye mchezo wa Yanga. Ya Yanga wenyewe wameonekana kutovutiwa kwa sababu Ommy Dimpoz ni mshabiki na ni mshabiki lialia sana wa timu ya Simba. Ndio kitu ambacho wana Yanga wana mind, kwa nini wamlete Ommy Dimpoz wakati ni mshabiki wa Simba? Kwa nini wasiwalete wasanii wengine ambao hawajaidhihirisha usanii wao kwamba wanashabikia Simba au Yanga? Hicho ndio kitu ambacho kinawatatiza wananchi wa Yanga, lakini so far si tunaendelea kwa sababu sio kesi, wote wanafanya biashara. Ommy Dimpoz anafanya biashara, Harmonize anafanya biashara, Alikiba anafanya biashara, vile vile kwa Diamond Platnumz anafanya biashara. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa hakituingilii kati, si tunashukuru kwa sababu wanaingiza pesa. Yeah. Kwanza tuachane na hilo swala kuhusiana na msanii Harmonize. Tunajua Diamond Platnumz alipiga show ya kutisha sana siku ya Jumamosi ambayo wanayanga walikuwa wanafanya kitu kikubwa au wana Simba walifanya kitu kikubwa siku ya Jumamosi iliyopita baada ya kumkaribisha Diamond Platnumz, Mo Dewji na watu wengi kibao wakina Manara. Ya tunasubiria siku ya Jumapili ambako Harmonize ataingia kibabe, sijui ataingia kijeshi, sijui ataingia kivipi, lakini tunaisubiria sana. Huku Diamond Platnumz siku ya Simba Day aliingia na ndege au aliingia na helicopter ambayo ilimuongoza na Haji Manara. Yeah, Harmonize anaingia kwenye sound check na helicopter ni kitu cha kushangaza sana. Yeah, is out.